Huyu jamaa anaitwa Jack Salter. Huyu jamaa ni mechanic, ni fundi wa magari, so poa. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Dan Moore. Huyu jamaa ni manager. Lakini kuna dogo anaitwa Yan. Lakini pia kuna dogo mwingine so poa anajiita Nick, ni driver wa kampuni ya Lamborghini au wanajiita Team Kappa. Lakini kuna huyu ni baba yake na Yan. Lakini pia huyu ni mama yake na Yang. Na huyu wa mwisho ni mdogo wake na Yang. Lakini bila kumsahau kabisa anaitwa Audrey. Audrey ni mpenzi wa Yang. Sasa unajua nini kinaenda kutokea? Let's go.
Ebana, kihistoria zaidi ni kurudisha mwaka 1998, miaka 27 iliyopita huko. Kulikuwa na jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Kazunori Yamauchi. Ah, huyo jamaa alikuwa so poa. Huyo jamaa alikuwa ni creator. Ah, alitengeneza game moja linaitwa Gran Turismo. Huyo jamaa alivyotengeneza hilo game, alitengeneza kwenye mfumo wa simulator, racing simulator, yani linakuwa lina akisi na maisha ya kweli. Yani game lilivyo vile mfumo wake, yani kama ukweli vile. Baada ya kutengeneza hilo game mwaka 1998, hapo hapo kulikotokea na jamaa mmoja hivi alikuwa ni manager, alikuwa anaitwa Dan Moore. Huyu Dan Moore alivyoona lile game akafikiria kitu kichwani. Unajua akafikiria nini? Akafikiria kwamba kutumia lile game anaweza kapata madrivers wa kweli, yani wakawa wanaendesha resi ya kweli ile. Sasa akajifikiria ni namna gani ataweza kuwashawishi watu wenye magari mabrandi kwa ajili ya kuingiza resi. Akawa anafikisha ujumbe kwa watu mbalimbali wenye magari mbalimbali. Katika kufikisha ujumbe akapata nafasi kwenye gari la Nissan. Jamaa alipopata nafasi kwenye gari la Nissan, wakamwambia basi aandae timu yake kwa ajili ya kuendesha hizo racing kwa kutumia gari la nini? La Nissan. Basi mshikaji chapchap, kwa sababu alisema lengo lake kubwa atachukua timu ya wale watu wanaocheza game, ndo atawachukua, atawafundisha, ndo waje waendeshe live. Hii jamaa anachekesha sana. Basi unajua nini jamaa alichofanya? Alimtafuta jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jack. Huyu bana Jack, huyu jamaa alikuwa ni mechanic, mtu wa ufundi wa magari sijui ni nini. Huyu jamaa bwana Jack alikuwa yupo kwenye kampuni ya Lamborghini. Alikuwa ni makanika wa kampuni ya Lamborghini. Alikuwa anamsimamia dogo ambaye anaendesha racing kwenye kampuni ya Lamborghini. Lakini baada ya kupata purukushani fulani hivi, huyu jamaa akawa amemsikiliza bana Dani Moore. Baada ya kumsikiliza bana Dani Moore mara ya kwanza akakataa, akasema wewe utachukuaje watu kwenye magame afu uje uniambie waje waendeshe game live? Mbona hiyo itakuwa uongo sana, hiyo itakuwa uongo. Basi jamaa baada ya kugombana na kampuni yake bana Jack akafikiria ni namna gani anaweza akathibitisha kwamba hawa watu ambao wanacheza magame wanaweza wakapita watu wa kawaida. Basi akamshtua bana Dani akamwambia waanze kazi. Basi hapo hapo bana Dani alifikiria kitu kimoja, kwa sababu hili game walikuwa wanacheza online ya maeneo mbalimbali, yani unakuta Afrika, unakuta Amerika, unakuta wapi India, unakuta sehemu mbalimbali yani. Sasa katika kuandaa hilo game akawa amewaza kitu kimoja. Kwa nini asitengeneze kwanza race ya wale watu waliopo online, yani wafanye race kwanza ya kwenye game, alafu apate watu baadhi, maana watu walikuwa ni wengi wanaocheza. Basi akaandaa mashindano, hayo mashindano ya watu mbalimbali, alafu kama kwenye nchi moja, mfano tuashumu kama Tanzania, kuna wachezaji 100, inabidi atoke mchezaji huyo mmoja, wanaandaa racing. Basi akawa ameandaa hiyo racing. Katika kuchezesha hiyo racing, wakachezesha racing tuseme kama dunia nzima. Umeona walivyochezesha dunia nzima, wakatoka vijana ambao walitoka kila mkoa, yani kila sio kila mkoa samani, kila nchi yani, kila sehemu yani. Umeona? Baada hapo walivyotoka wakachukuliwa, wakaonana na bana Dan Moore na huyu jamaa anaitwa Jack huyo. Basi wakaweka kama team pale. Bana Jack bana alikuwa sio mtu wa kulembalemba.
Akawa amewaambia information nzima ya racing ilivyo kwamba ni hatari na nini nini, watu ambao hawahitaji kuendelea na mashindano ya live waende. Kwa kuwa madogo alikuwa anaanza kwamba magame ndo kama live, wakawa wamechukulia kitu simple. Lakini baadaye baadaye ikatokea ile nini tunasema hali tete kipindi cha mazoezi. Madogo alizania kama ni game vile, kumbe humu unapanda ndani ya ndinga kweli. Na ndinga walikuwa wanaendesha zilikuwa wanaendesha ndinga za Nissan. Na hiyo timu yao ilikuwa inaitwa Team Nismo. Haikuwa so poa. Basi baadaye umshikaji bana Jack alichofikiria akaanza kuwapigisha tizi hawa majamaa. Sasa inabidi awapigishe tizi wapate mshindi mmoja katika hao wote waliotoka maeneo mbalimbali, wapate mshindi huyo mmoja. Huyo mshindi mmoja inabidi sasa ajibebe aende akashindane kwenye mashindano ya kupata leseni. Akishaenda kushindana kwenye mashindano ya kupata leseni, akiipata ile leseni ndo anaingiza timu ya Nissan kwenye racing ya dunia. Sijui umenipata hapo. Basi walichowaza wakaanza kuwashindanisha wenyewe kwa wenyewe wale watu. Wakaanza kuwashindanisha, shindanisha, shindanisha, akatoka mshindi namba 1. Alivyotoka mshindi namba 1, unajua nini kilifuata hapo?
Mwendelezo wa story hii ni hapa hapa I-G S. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuingia I-G S Studio hapo, then subscribe ili upate notification kila mara. Alafu pia utaenda kuona ni namna gani Young alienda kuwa mshindi na nini kilitokea mbele. Tunasemaje? Usisahau kusubscribe, comment na kulike, pia usisahau kushare link kwa watu unawafahamu, watu unaowapenda. Goodbye.